Karibu ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Leo ni kuletea taarifa mpya kuhusiana na virusi vya corona. Hii ni kutokea mkoani Arusha ambapo mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo ametangaza kuwa madereva 19 waliotoka Tanzania wakapimwa mpakani Namanga na serikali ya Kenya na kutangaza kuwa wana corona wamepimwa upya kwenye maabara kuu ya taifa ya Dar es Salaam na kubainika kuwa hawana virusi vya corona, yaani negative. Labda nikunukulie taarifa hiyo. Imeandikwa: kufuatia kuongezeka kwa maambukizi ya ugonjwa wa COVID kupitia mipakani, mkoa wa Arusha umeona umuhimu wa kuanzisha utaratibu wa kuchukua sampuli na kuwapima madereva wa malori yanayopita mpaka wa Namanga mkoani Arusha wakitokea nchi jirani ya Kenya. Sampuli zote zinachukuliwa na wataalamu wa afya, zimepelekwa Maabara Kuu ya Taifa Dar es Salaam kwa ajili ya kupata majibu ya vipimo husika. Tumechukua uamuzi huu ili kuwalinda wananchi wetu na maambukizi ya corona kutoka nchi hiyo, ikiwa ni pamoja na kuimarisha usalama wa afya ya wananchi wetu kama sehemu ya maandalizi ya kupokea watalii msimu utakapoanza mwezi Juni. Utaratibu wa kuchukua sampuli za COVID-19 kwa madereva wanaotoka nchini Kenya ulianza kutumika tarehe 14 mwezi wa 5 2020 na samples zilichukuliwa tarehe 14, tarehe 16, 18 Mei na matokeo ya maabara ni kama ifuatavyo. Madereva 44 kutoka Kenya walichukuliwa vipimo tarehe 14 na majibu yalitoka tarehe 16 Mei, na matokeo ya vipimo ni kuwa madereva 11 wa Kenya, mmoja Mganda na wawili kutoka nchi ambayo inahifadhiwa kutoka upande wa Kenya walikuwa positive na 30 walikuwa negative. Tarehe 16 madereva 23 kutoka Kenya walichukuliwa vipimo na tarehe 19 mwezi wa 5 majibu yalikuwa 10 ni positive, wote kutoka nchini Kenya, na 13 ni negative. Tarehe 18 mwezi wa 5 madereva 11 kutoka Kenya walichukuliwa vipimo na majibu yatatangazwa mara baada ya kupatikana kutoka Maabara Kuu ya Taifa Dar es Salaam. Aidha, ili kujiridhisha, walichukua upya sampuli ya baadhi ya madereva. Sampuli zilichukuliwa kwa madereva 19 waliotoka Tanzania na kupimwa mpakani Namanga upande wa Kenya na kutangazwa nchini Kenya kuwa ni positive. Sampuli hizi baada ya kupelekwa Maabara Kuu Dar es Salaam zilionyesha kuwa madereva hao waliotoka Tanzania ni negative. Mkoa wa Arusha umejiridhisha kuwa hizi ni mbinu za nchi ya Kenya ili kuwa soko la utalii mkoani Arusha na Tanzania kwa ujumla. Madereva wanaoonekana kuwa ni positive hawaruhusiwi kuvuka mpaka kuingia Tanzania wala kwenda Kenya. Mkoa wa Arusha unaendelea kuchukua tahadhari za kudhibiti maambukizi ya corona kupitia mpaka wa Namanga jirani na nchi ya Kenya. Wenyewe wanakuambia wanaendelea kushukuru kwa ushirikiano wanaopata kutoka kwa majirani wa Kenya mpakani Namanga. Hii ni Ayo TV Updates, mimi ni Pasco Mwakioma.